Nafasi zingine unazifungua we mwenyewe baba, kumfanya mke wako awe malaya. Sasa we unaachaje shilingi 200 nyumbani, alafu unamwambia kwenye 200 hii nyama, mafuta, vitunguu, karoti, nyanya, si vitu gani hivi? Wewe ulisoma wewe economy ya wapi? Economy ya wapi uliosoma wewe kwamba kwenye hiyo pesa hiyo inunue kila kitu? Alafu mama nakwambia, baba, hii haitoshi, we jiongeze. Jiongeze. Mwanamke tumia akili. Unamruhusu mke wako ajiongeze? Unamruhusu? Subiri utakaporudi jioni, utakuta kuku wako kwenye hot pot na hips zao. Utakuta kuku wako pale wameenea, pilau limeenea, juisi imeenea. Ndio sasa uanze kufanya mahesabu, 200 ilete kuku, ilete nini, ilete kila kitu. Ametumia akili. Utakuja kuyaona matokeo ya akili yake wakati vinaanza kuzaliwa vitoto pale nyumbani. Wewe una kichwa cha tikiti, vinazaliwa vitoto vina kichwa cha papai, vina kichwa cha nanasi. Ndio unajiuliza hiki kichwa cha mviringo kimetoka wapi? Sisi kwetu tuna chogo, aka hakuna katoto toto. Uliposema tumia akili, ndio vichwa hivyo vinazaliwa. Usihoji uumbaji wa Mungu, uliyataka mwenyewe.